Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NANDY pamoja na mme wake Billnass, vile vile mtoto wao. Unajua kuna kitu ambacho kimeweza kuzuka baada ya mwanadada NANDY kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ameposti picha za mtoto wake, lakini hajaonyesha sura yake ipoje, ila akaposti picha za mtoto wake na mtoto anaonekana ni mweusi. Sasa issue ndio imekuja hapa ikaibuka kwelikweli, mambo yakawa ni mengi sana. Watu wakisema kwamba oh, sasa wewe NANDY ni mweupe, Billnass pia ni mweupe, mtoto kwa nini anatokea kwa mweusi? Lakini hawa maswali ya hivi ni wale watu ambao walikimbia somo la biology, hasa kwenye upande wa topic ya genetic. Nadhani wengi walikimbia. Ukiwa kidogo umesoma hiyo topic, nadhani huwezi kuuliza maswali kama haya. Mambo ya mtoto kwa nini amekuwa mweusi alafu ni mweupe, ama mtoto kwa nini ametoka ni albino wakati wewe ni mweusi, hivyo. Kwa ni vitu ambavyo kisayansi vinajibika na inajulikana kabisa sababu ni nini. Ni mambo ya vinasaba ambavyo vinajikuta vinasafiri kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Kuna kuta babako alikuwa ni mweusi lakini wewe ukaja ukawa mweupe kwa sababu umefuata kwa babu yako. Unajua zile. Kwa hiyo mambo kama hayo bana huwa ni vitu ambavyo kidogo kwa watu ambao sisi tulijaribu kufuatilia somo hilo la biology kipindi tunasoma masuala ya form 4, hiyo kipindi tunasoma huko chini. Nadhani hatuwezi kujaji kwa maana yake mimi hata mimi mke wangu akitokea kazaa mzungu huenda nisiulize sana maswali. Kitakachonifanya mimi ni nifuatilie labda nikutaka kujua je, chimbuko lao kule nyuma upande wa mama mtu au mimi kuna mzungu asha kutokea. Kama asha kutokea basi nasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ameleta riziki, tumeletewa mzungu tena milisi kutoka kwa babu yake na babu yake na babu yake. Unajua zile. Sasa NANDY bana ameweza kupewa shutuma nzito sana kwamba inaonekana alikuwa anajichubua baada ya kupata pesa akaanza kujichubua akaonekana ni mweupe, lakini by nature yeye ni mweusi kwa sababu mtoto wake ameonekana ni mweusi na sio mweupe ambavyo watu itegemea labda atakuwa mweusi, atakuwa mweupe kama mamake au mweupe kama babake, lakini ndio imetokea kuwa mtoto ni mweusi na watu wamekuja kuanza kuuliza maswali mengi kweli kweli hapa. NANDY ameweza kupost picha zake hizo na kusema kwamba mwezi huu ni mwezi wangu jamani, mwezi wa shughuli, sijui tuanze na jina la mtoto au sura. Kwamba anajiuliza sasa NANDY aanze kutoa kipi kati ya sura ya mtoto au jina la mtoto, ni kipi kianze? Jina la mtoto au sura ya mtoto, ni kipi kianze? Kwa hiyo mpaka sasa hivi jina la mtoto hatumfahamu ni nani. Mtoto wa NANDY jina lake hajulikani ni nani. Fahyvanny akasema kwamba mkwe anakupenda sana. Huyu hapa Petimano kuacha sio kwamba kijana yupo tayari kwa lolote, kashawahi. Huyu hapa ni Petit Junior anasema kwamba kashawahi kwa lolote. Wasema kwamba jamani nacheka mimi tu, jamani nacheka sana. Amigel mtangazaji wa Wasafi akasema kwamba mimi unanichanganya bwana, rangi yetu sio ya hivi. Mimi unanichanganya NANDY, rangi yetu sio ya hivi. Wanasema kwamba haki hii sio ya kweli kabisa, rangi hii sio ya kwetu NANDY, tuambie mtoto wetu yuko wapi? Wanasema kwamba yani nimevaa hadi miwani sielewi kabisa, huyu mtoto rangi yake ni ya aje kwani? Wanasema mtoto kawanika hawa wanajichubua ila utumbo wao bado ni mweusi. Yani baba na mama wanajichubua lakini utumbo wa baba na mama ni mweusi kwa ndani. Wanasema kwamba kwani hujafunga mwenzetu, maana unataka kututumia dhambi za bure. NANDY akamjibu huyu hapa Amigel kwa kumwambia kwamba mtoto kwa nini amekuwa mweusi? Kwa nini mtoto amekuwa mweusi? Yeye akamwambia kwamba acha utoto wewe, kafata kwa baba yake upande wa babu. Kafata kwa baba yake upande wa babu huwa ni weusi. Kwa manake upande wa babu kwa kina Billnass huwa ni weusi. Kwa manake mtoto kafata upande ule. Kwa hiyo msitaki kuuliza sana kwa nini hajamfuata babake kuwa mweupe, kwa nini hajamfuata NANDY kuwa mweupe. Kafuata upande wa babu yake, upande wa baba ambao ni babu yake alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo msitaki kumuuliza maswali mengi NANDY kwamba mtoto kwa nini amekuwa hivi, kwa nini amekuwa vile. Kafata upande wa baba kwa babu yake alikuwa mweusi. Wasema kwamba anashindwa kujizuia jamani, mimi kwa kweli huyu hapa inaonekana baba na mama wote wanajichubua. Wasema kwa mjomba wake baba mkubwa na shangazi yake mzee Nenga. Wasema sijapenda lakini. Wasema kwamba NANDY mama wapuzie bana, usisikilize wanachosema, maana ukiwasikiliza utajielezea sana, hakuna atakayekusikiliza.
Wasema mashallah, Nandy nakupenda sana. Wasema kwamba bora umenisaidia kucomment. Wasema Nandy, tuliona miguu ya mtoto siku ya Valentine, sio huyu jamani. Wasema hata mimi nilishtuka sasa, kafata kwa nani? Mbona hata baba sio mweusi hivi? Wasema kwamba hakika Watanzania muongea vizuri, hata mimi rangi kidogo inanichanganya. Nandy, hata kama Nandy hapo watuuza, mimi mwanao tu wa kawaida namjua, sio mweusi wala nini, ila sio huyo mweusi, si sababu mradi umezaa waitwa mama na una mtoto bwana. Mwingine tunamwachia Allah, ya kuwa mweusi au mweupe ni juu yake. Kikubwa tunachojua sisi, wewe unaitwa mama na ni heshima kubwa sana. Wasema huyu mtoto amekuumbua Nandy, amekuweka wazi kwamba wewe huwa unajichubua, ndio maana unafanania hivyo. Wasema kwamba Nandy, they will not understand my baby. Boy resemble me but he is dark from his grandfather. Wasema kwamba mtoto huyu kafanana na babu yake upande wa Billnass, kafanana na babu yake. Wasema hata asa kwamba acha kujielezea sana, haina haja. Mtoto rangi ni ya kwake, swala ni rangi, ni kama rangi ya wazazi, sio? Wasema Nandy usichekeshe mimi wifi kwa ukoo wetu Warimo hatuchagui rangi, sisi tunachotaka ni mtoto tu, kikubwa ndo hicho, lakini mambo ya rangi watajua wao. Wasema kwamba babu mzababu, wasema kwamba he, walai utachomwa na moto wewe Nandy. Sema jamani, rangi ya baba na mama ni rangi za bandia, inaonekana ni rangi za dukani, hawa watu wamejichubua. Wasema Official Nandy, huyu sio mtoto wako, usitudanganye. Kwanza huyo ni wa kiume, hilo tangazo ni la shughuli zetu kwa watoto, ila sio wa kwako. Wasema mbona dogo kama ana ngeo, samahani, lakini wasema kwamba tupe sura kabla hatujataka tuikute kwa Mange Kimambi. Wasema du, yani Yesu alizaliwa watu wakamfahamu jinsia na jina lake. Leo hii unaficha jina la mwanao ili uweje kwanza kwa mfano. Wanasema kwamba funga uwanja wa comment, tumechoka na matangazo, tunataka ushauri au maoni yenye kuleta tija. Wanasema kwamba guys, I'm Nandy, nimeamua kufungua akaunti ya mtoto wangu, naomba mfollow, ila jina nitawapa baadaye, nitawapatia jina la mwanangu baadaye, sio leo. Kwa hiyo naombeni mfollow page yangu, page ya mwanangu muweze kujua anaitwa nani, unless otherwise mtabaki kumtazama tu kwa hewa na hamtompata. Wanasema kwamba Nandy, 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 Nandy nakuta mara tatu, inaonekana unajichubua kweli, msemo wa watu, inaonekana unajichubua kweli kweli, msemo wa watu. Wewe sio sura yako hiyo, wewe sio sura yako hiyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zina maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini, tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na platform zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa more info zaidi na zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako.